Kintu, mama anaendeleaje kwani? Na dokta anasemaje?
Mama ana kiharusi Maya, amepata stroke.
Mungu wangu, sasa anaendeleaje? Mi nataka kuondoka maana pati imeshaanza. Nachelewa.
Mama yuko chumba cha wagonjwa mahututi na mimi niko hapa kwa masaa zaidi ya 6, lakini hujali.
Sasa hata nikiwepo hapa nitafanya nini Kintu? Kwani mi ni daktari au?
Uwepo wako hapa ni faraja kwangu Maya, lakini hujali.
Acha maigizo Kintu, wewe ni mtu mzima sasa.
Mi na wai zangu kwenye pati ya Oma nikapate kinywaji. We, endelea kumwangalia mama.
Maya, mama anaumwa, unasema ukapate kinywaji. Uko serious kweli?
Usiwe hivyo bwana Kintu. Nitakuletea maua kesho, sawa mpenzi wangu?
Maya ni msichana mrembo mwenye mvuto na mwenye shepu nzuri sana ya kuvutia. Kwa urembo na mvuto wake aliwavutia wanaume wengi. Hata yeye mwenyewe alijifahamu kuwa ni mzuri. Hivyo akautumia uzuri wake kwa manufaa yake na kuendelea kufurahia maisha. Lakini Maya alikuwa tayari ana mchumba aitwaye Kintu. Ila Maya alimchukulia Kintu kama mtumwa tu, yaani kama chombo chake cha kujifurahisha na kupotezea muda. Wala hakumthamini japo moyoni alimpenda. Tofauti na Kintu alivyofikiria kuwa Maya ndo mwanamke wa ndoto zake, yaani alimchukulia Maya kama mke mtarajiwa wa maisha yake, bila kujua Maya hakuwa na malengo naye. Lakini sintofahamu ikatokea siku ambayo Kintu alipanga kumvisha Maya pete ya uchumba, kwani kwa Kintu haikuwa pete ya uchumba, bali ilikuwa ni pete ya kwaheri. Kintu na Maya walikuwa katika mahusiano ya mapenzi kwa muda mrefu. Zaidi ya miaka 2 walikuwa katika mahusiano. Kintu alimpenda sana Maya na alikuwa na malengo naye, kwani alitamani Maya awe mke wake wa ndoa. Lakini kwa upande wa Maya alikuwa na Kintu kwa ajili ya kujifurahisha tu, japo alimpenda. Yaani alikuwa naye ili aonekane tu kuwa na yeye na mchumba, lakini alikuwa hana malengo yoyote na Kintu. Maisha ya Maya yalikuwa ya kujirusha na wanaume mbalimbali. Hata akitoka na Kintu alikuwa hajali Kintu yupo. Atafanya vituko na wanaume wengine, kucheza muziki na wanaume wengine mbele ya Kintu, huku Kintu akimwangalia tu. Alifanya hivyo bila kujali Kintu atajisikiaje. Na mara nyingi alipenda sana kuonekana na Omar, mwanaume tajiri mwenye pesa nyingi na mwenye maringo. Maya hakujali kukumbatiana na Omar mbele ya Kintu, na mara zote Kintu alikuwa kimya bila kusema neno. Alikuwa akiangalia tu, japo moyoni alikuwa akiumia. Mara kadhaa Kintu alikuwa akijiona kumbukumbu akimkumbuka Maya wa zamani. Yaani alimlinganisha Maya aliyekutana naye kwa mara ya kwanza na Maya huyu wa sasa. Ukweli ni kwamba Maya alikuwa amebadilika sana. Maya wa kwanza alikuwa mtulivu na mtaratibu, lakini Maya huyu ni mwingine kabisa. Kintu alijikuta akijutia kumkutanisha na marafiki zake, kwani mara nyingi Kintu alikuwa akitoka na Maya kwenye sherehe mbalimbali za marafiki zake na kumtambulisha kama mpenzi wake. Sasa Maya amebadilika na kuwa na ukaribu mkubwa sana na marafiki zake Kintu kuliko hata yeye Kintu mwenyewe. Wakiwa nyumbani, Maya alikuwa akichati muda wote, na mara akasema baada ya kupokea message.
He? Oma ameandaa party weekend hii na mimi amenialika. Natakiwa nianze kufanya shopping kwa ajili ya party hiyo.
Alisema Maya, lakini Kintu alishangaa kwani Omar hakumwalika yeye ambaye ni rafiki yake, lakini ajabu akamwalika mwanamke wake. Hata hivyo Kintu hakulizungumzia hilo na badala yake akasema, Maya, mimi nafikiria twende kijijini mara moja kumwona mama. Maya alimtazama ghafla kwa taharuki kisha akasema,
You can't be serious Kintu. Unataka tuende kijijini kwenu kufanya nini? Unataka tukaone mbuzi na bata? Kweli?
Alisema Maya, na Kintu akamwangalia na kusema, nataka nikutambulishe rasmi kwa mama, maana mama ananisumbua sana kuhusu kuoa. Alisema kwa utulivu Kintu, na Maya akajibu kwa kusema, mwambie mama aache kukusumbua kuhusu kuoa, bado muda wake. Alisema Maya akiendelea kuchati. Kintu alimwangalia kisha akasema, Maya, ni miaka zaidi ya 2 sasa tuko pamoja, unategemea nini? Alisema Kintu, na bila kusita Maya akajibu na kusema, na mimi nimeendelea kuwa mrembo na mwenye mvuto kwa miaka 25 sasa. Bado sijawa tayari kuwa Mrs. Kintu na kushinda ndani ya nyumba moja kila siku kama sofa. Bado nataka kuishi Kintu. Alisema Maya, na Kintu akadakia. Kwa hiyo mimi sina sifa ya kukufanya uishi au? Aliongea Kintu na Maya akamtazama kwa muda kisha akamwambia, wewe ni mwanaume mwema Kintu, lakini bado sijawa tayari kucheza na kiti. Muda bado, alisema Maya, na Kintu akajibu, kiti ni sehemu muhimu ya kukalia baada ya kuchoka kucheza na watu wasiokujali pale unapoanguka. Hilo hulijui? Alisema Kintu, lakini maneno yake hayakumfurahisha Maya, naye akajibu na kusema, tafadhali bwana, wewe niache kama nilivyo. Mimi nafurahia maisha yangu. Kwanza niangalie vizuri Kintu. Hebu tazama sura yangu, tazama bodi yangu. Mimi ni malaika Kintu. Unatakiwa uringie kuwa na mwanamke kama mimi, alisema Maya, na Kintu akajibu, mimi sihitaji malaika Maya, nahitaji mke. Maya akatoa macho na kusema kwa taharuki, mke? Tafadhali Kintu, nina miaka 25 tu. Ndo bado kabisa nipo kwenye chati. Bado nataka kufurahia maisha, nisafiri huku na kule. Nataka nitanue Kintu, alisema Maya, na Kintu akamtazama na kusema, Unataka kufurahia maisha? Unataka kutanua na wanaume wengine zaidi ya Omar? Uende kwenye pati nyingi ambazo tukifika unanizalilisha kwa marafiki zangu? Alihoji Kintu, na Maya akajibu kwa ukali na kusema, ndiyo, ni bora zaidi kuliko kuwa na mwanaume anayetaka kunishindisha jikoni nikipika huku nikiringia kipete cha ndoa ambacho hakina faida yoyote, alisema Maya, na Kintu akamwangalia na kusema, tafadhali Maya. Lakini kabla hajamalizia kauli yake Maya akadakia.
Unaboa sana Kintu. Mimi nataka kujirusha, nataka nishine kama moto na sio kuishi kizee,
alisema Maya, na Kintu akamtazama tu bila kusema neno. Siku moja mama yake Kintu aliumwa ghafla akalazwa hospitali, lakini Maya hakujali. Alimwacha Kintu hospitali, yeye akaenda zake kwenye pati ya Omar. Alifika hospitali mara moja tu akamuuliza Kintu,
Kintu, mama anaendeleaje kwani? Na dokta anasemaje?
Mama ana kiharusi Maya, amepata stroke.
Mungu wangu, sasa anaendeleaje? Mimi nataka kuondoka maana pati imeshaanza. Nachelewa.
Mama yuko chumba cha wagonjwa mahututi na mimi niko hapa kwa masaa zaidi ya 6, lakini hujali.
Sasa hata nikiwepo hapa nitafanya nini Kintu? Kwani mimi ni daktari au?
Uwepo wako hapa ni faraja kwangu Maya, lakini hujali.
Acha maigizo Kintu, wewe ni mtu mzima sasa. Mimi na wai zangu kwenye pati ya Oma nikapate kinywaji. We, endelea kumwangalia mama.
Maya, mama anaumwa, unasema ukapate kinywaji. Uko serious kweli?
Usiwe hivyo bwana Kintu. Nitakuletea maua kesho, sawa mpenzi wangu?
Usiwe hivyo bwana, nitakuletea maua kesho, sawa mpenzi, alisema Maya, kisha akaondoka haraka akimwacha Kintu akimtazama tu huku akisikitika. Hakuwa na furaha kabisa. Wiki moja ilipita, Kintu akiwa bado hana furaha kabisa. Alikaa ndani kwake akiwa na mkebe wenye pete ya almasi mkononi mwake. Aliufunua mkebe na kuiangalia pete kisha akajisemea, huyu mwanamke nampa nafasi ya mwisho, asipobadilika nitakuwa sina budi, alijisemea akiwa amekaa ndani kwake akionekana ni mwenye mawazo. Jioni ya siku hiyo aliwasha gari lake na kwenda kwenye hoteli moja kubwa alikokwenda kukutana na mpenzi wake Maya. Walikaa kwenye meza moja wakiongea, lakini Maya alikuwa bize na kuchati muda wote. Na baada ya kuchati kwa muda alisema,
Huwezi amini Kintu, Omari amekodi boti nzuri na anasema tutaenda wote kula maisha Zanzibar.
Weka simu chini Maya.
Subiri nimalize kujibu message hii, ni muhimu sana.
Nimekuambia weka simu chini Maya.
Mbona unaongea kwa ukali?
Aliongea Maya akimwangalia Kintu machoni. Kintu naye akadakia na kusema, nilishajiandaa na neno la kusema, lakini unanikatisha tamaa. Nilitaka nikwambie ni jinsi gani nakupenda Maya, jinsi gani naweza kufanya chochote kwa ajili yako. Maya akamwangalia kwa tabasamu kisha akasema, oh, kumbe. Haya, sema basi, alisema Maya, na Kintu akadakia na kusema,
Siwezi kusema tena Maya, kwa sababu kila nikikuangalia simuoni yule mwanamke niliyempenda,
Haya, sasa tayari umeshaanza maigizo yako,
alisema Maya, na Kintu akatoa mkebe wenye pete ya almasi akauweka mezani na kusema, nilinunua hii pete miezi kama 6 iliyopita. Maya aliiangalia pete ile kwa kuikodolea macho na kusema, Kintu, hii ni pete ya almasi, ni nzuri sana, alisema kwa mshangao. Na Kintu akajibu na kusema, ndiyo, hii ni pete ya almasi, ni ahadi yangu na ni maisha, alisema Kintu. Na Maya akasema, ni nzuri sana Kintu, nilijua tu utaninunulia, alisema Maya kwa tabasamu huku akiushika mkono wa Kintu. Na Kintu akasema, lakini uliniambia bado unataka kujirusha Maya, unataka kufurahia kwanza maisha, ukasema bado hujawa tayari, alisema Kintu kwa utulivu. Na Maya akaiangalia ile pete tena na kusema, namaanisha kwa ajili ya hii pete naweza kuwa tayari. Kintu akamwangalia na kusema, kwa hiyo uko tayari kwa ajili ya pete na sio mapenzi, yaani sio mimi, aliongea Kintu. Na Maya akamwangalia na kusema, usiwe hivyo bwana, nivalishe pete hiyo haraka, alisema Maya. Lakini Kintu alisimama ghafla na pete yake mkononi na kusema,
Hapana Maya, ulisema unataka kujirusha na kuachia nafasi ufanye utakavyo kwanza.
Kaa chini bwana Kintu, unanizalilisha.
Hapana Maya, nimeamua kukupa uhuru wako. Nenda Zanzibar na Oma mkafurahie pati yenu. Nenda kafurahie kuwa malaika wa pati,
alisema Kintu akianza kuondoka. Maya alikurupuka na kumwambia, sasa utaniachaje hapa Kintu? Nani atanirudisha nyumbani? Alisema Maya kwa taharuki. Na Kintu akageuka na kusema, usijali kuhusu hilo, kuna Bolt iko nje hapo, nimekuboltia na nimekulipia, atakupeleka nyumbani. Kwa heri Maya, nakuombea sana dunia ikupatie unachokitaka, aliongea Kintu kisha akaondoka zake akimwacha Maya asiamini kinachotokea. Alipofika nje, Kintu alitazama ile pete kwa muda akitafakari, na baadaye akapanda kwenye gari lake akalitia moto na kuondoka zake. Siku chache baadaye, Maya alikuwa na Omar ndani ya gari lake la kifahari wakiongea. Omar alisema, Maya, Kintu yuko wapi siku hizi? Mbona sikuoni naye tena? Alisema Omar, na Maya kwa tabasamu akajibu na kusema, yupo tu, sema yuko busy sana na mambo yake siku hizi, alijibu Maya kwa tabasamu. Na Omar akadakia na kusema, unajua wewe na Kintu hamwendani kabisa Maya, mtu akikuangalia utafikiri ni mtu na dereva wake, aliongea Omar, na Maya akacheka kisha akasema, Kintu ni mtu mwema sana, lakini ameniganda kwa miaka mingi sana mpaka anaanza kuniboa, alisema Maya. Na Omar akadakia na kusema, Miaka mingi ni mingi kweli na inaboa sana. Kwa nini unapoteza muda wako kuwa na mtu kama yule? Hebu tazama ile gari langu Maya. Hebu tazama maisha yangu ya kila siku. Wewe mwenyewe unanifahamu vizuri. Ukiachana na Kintu moja kwa moja mimi nitakupatia dunia yote Maya. Yule atakupa nini zaidi ya maneno? Alisema Omar, na Maya akajibu na kusema, eti anataka kunioa kabisa. Alisema kwa upole Maya, na Omar akadakia kwa taharuki na kusema, kukuoa? Yaani uolewe na miaka 25? Bado hujaendesha magari yako ya kifahari, alafu unataka kuolewa na mtu atakayekupaki ndani kama gari bovu lisilokuwa na mafuta? Alisema Omar kwa kejeli, na Maya akadakia kwa tabasamu na kujibu, uko sahihi Omar, siko tayari kuolewa na mtu atakayenipaki ndani kama gari bovu, alisema Maya kwa tabasamu. Muda ulipita bila Maya kumuona Kintu wala kupokea simu yake, kitu ambacho hakukitarajia kabisa. Mara zote alidhani Kintu anamtania na wakati wowote atamtafuta, kwani siku zote aliamini Kintu hana ujanja kwake. Lakini sasa aliona kimya kwa muda mrefu, akaanza kuhangaika kumtafuta, lakini mara zote alipopiga simu ya Kintu haikupokelewa. Akadhani Kintu anatikisa kibiriti tu atarudi. Akaendelea kupiga tena simu ya Kintu, lakini mara hii simu ikawa haipatikani kabisa. Yaani Kintu alikuwa amezima simu yake kabisa. Maya alizidi kuchanganyikiwa na kujikuta akiropoka peke yake.
Acha masihara yako Kintu. Mambo gani haya? Washa simu bwana.
Alijisemea huku akiendelea kuhangaika kupiga simu ya Kintu, lakini ukweli ulibaki kuwa hivyo. Simu ya Kintu ilikuwa imezimwa. Akachoka na kuamua kukaa kitandani. Akatabasamu na kujisemea tena, kwanza sio hata mzuri, mwanaume gani yule? Alisemea huku akiwa kakaa kitandani akijifanya hataki tena kumtafuta, lakini baadaye akaamua kupiga tena. Ghafla macho yalimtoka akajikuta anaropoka. Amenibloku? Yaani Kintu umenibloku mimi? Alijisemea kwa taharuki. Akasimama na kwenda kujiangalia kwenye kioo. Akatabasamu kisha akasema, unajisumbua Kintu. Kwa uzuri huu huwezi hata kupata mwanamke mwingine mzuri kama mimi. Alijisemea kisha akajirusha kitandani. Siku iliyofuata Maya akiwa na mifuko yake akitokea supermarket kufanya shopping, alimuona Kintu akiwa amepaki gari yake nje ya supermarket hiyo na yeye akiwa amekaa ndani ya gari lake. Maya alimsogelea na kumwambia, hasira zako zimeisha sasa, umeamua kunifuata eh? Haya, shuka weke hii mifuko yangu kwenye buti haraka. Mizigo ni mizito hii, alisema Maya akiwa amesimama karibu na Kintu. Kintu akamwangalia kwa tabasamu kisha akamwambia, sijaja hapa kukusubiria wewe Maya, namsubiria mchumba wangu. Maya macho yakamtoka, akajikuta amehoji kwa taharuki, mchumba wako? Unamaanisha nini Kintu? Toka lini? Alisema Maya, na muda huo huo mchumba wa Kintu akafika. Kintu akashuka na kupokea mizigo ya mchumba wake kisha wakaingia kwenye gari. Akamgeukia Maya na kumwambia, samahani Maya, mimi ni mchumba wa mtu sasa hivi na natarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa heri Maya, kuwa makini sana, alisema Kintu akiliondoa gari lake. Maya alibaki mdomo wazi kwa mshangao, na ghafla machozi yalianza kumtoka, akajikuta anasema, nilikuwa nakutania tu Kintu, nilikuwa nakutania. Aliongea Maya huku akilia. Hakuamini kama kweli Kintu alikuwa amemwacha. Aliondoka kurudi nyumbani kwake akajitupa kitandani. Majuto yakawa mjukuu, akaanza kukumbuka yote aliyoyafanya na Kintu. Aliumia sana. Nilimfanyia jeuri, nikamdharau nikiamini urembo wangu utamfanya asifikirie kuniacha. Nimepata dhahabu, nimepata pesa na starehe nilizokuwa nazitaka, lakini nimepoteza moyo pekee ulioniona bora. Wengine wananiona bora kwa starehe tu, lakini Kintu aliniona bora kwa maisha. Mimi kweli ni mjinga sana, alijisemea Maya. Yaani baada ya kuachwa ndio akakumbuka kuwa mwanaume aliyekuwa naye ndo alikuwa mkweli, kwani akina Omar walitaka kumtumia tu, maana walimdanganya kwa dhahabu na pesa. Sasa moyo wake unamdai kile ulichokipenda kuliko vyote. Ee Mungu wangu, nimempoteza mwanaume bora nimpendaye kwa ujinga wa kuendekeza bora wanaume, alijisemea tena, kisha akajilaza kitandani huku machozi yakimtoka kwa wingi. Siku zote majuto huwa ni mjukuu, na siku zote mjinga hukumbuka shuka pakisha kucha. Unachezea dhahabu iliyochafuka kwa ajili ya chuma kilichopakwa rangi ya dhahabu. Sikiliza nikwambie, usimdharau anayekuonyesha mapenzi ya dhati kwa ajili ya starehe za muda mfupi. Mapenzi ya kweli yanadumu, lakini starehe zina kikomo. Kama umejifunza kitu kutokana na simulizi hii, basi niambie kwenye comment. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila simulizi ninayoiweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.